Ya kwamba unamtaka Yesu, unajua Yesu atarudi, unastahili kufanya kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia kwamba Yesu anarudi, unastahili kufanya kitu gani? Tunasema kwamba tunamngojea Yesu arudi, lakini unamngojea yuko tayari? Akikuja kama siku ya leo, atakukuta uko tayari ama atakukuta uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Atakukuta uko wapi wakati Yesu atarudi? Atakukuta uko katika dhambi? Atakukuta bado uko na mazoea? Bwana Yesu asifiwe. Unajua haya mafundisho ambayo tunajifundisha kwa Biblia katika hili neno la Mungu ni neno Mungu anasema na sisi. Mungu anasema na wewe ili kukufundisha na kukuonya, kukupea hadhari ya kwamba kuna moto pale mbele, ili ujitayarishe na kujiandaa. Lakini wengine tunachukulia msaa, tunasoma hili neno tunaona ya kwamba ni maandiko yaliandikwa, halina maana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba liko na maana kubwa sana. Lazima uwe na bidii ya kumtafuta huyu Mungu, uwe na bidii ya kutaka kujua yale Mungu ambaye anayasema. Bwana Yesu asifiwe. Usimalizie muda wako kanisani bure. Unakuja kanisani kila wakati, lakini hakuna mabadiliko, hakuna chochote unachukua kutoka kanisani. Unakuja narudi penye ulikuwa, bado unaendelea kutenda dhambi. Lazima tukue na mabadiliko, lazima ukabadilishe maisha yako. Wakati unakuja kanisani, jua ya kwamba unakuja kanisani kumtafuta Mungu na kuomba msamaha kwa yale ambao umeyatenda na kutayarisha maisha yako na kuyatengeneza, ili wakati Mungu atakuja akukute ya kwamba umeshajiosha, uko safi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukasoma yale maandiko yalikuwa yanasema ya kwamba kusikia na kutenda. Lazima tulisikie neno la Mungu na kulifanyia kazi ili ukaweze kufanya likaweze kukusaidia ukaweze kufikia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yale ya shetani ambayo yanaletwa na shetani, achana nayo. Wacha kusikiliza mambo ya shetani. Nacho wengine wanasikiliza mambo ya shetani wanapotea na wanarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesha wafundisha ukitaka kumjua shetani ni nani, nimesha wafundisha kutoka nyuma ya kwamba kumjua shetani ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umeona amevaa nguo mzuri, utamjua rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Utamjua rahisi sana wa kusema kwa yale ambayo anakuambia, utamjua huyu ni shetani amesimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kumfuata, ina maana ya kwamba utakuwa umemshinda shetani, hata kama unamjua, lakini amekuja kukuambia mambo yale ambayo sio ya Mungu, mambo yale ambayo hayakufunja moyo, mambo yale yanakurudisha nyuma. Jua ni shetani amesimama hapo. Kama hujawahi muona shetani, sasa muone shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ama nadhani shetani anakuja hapa na mapembe ndiye akuja kukudanganya na muone huyu ndio shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuja na mapembe, anakuja akiwa mzuri, akiwa na nguo mzuri sana, atakuja vizuri sana, lakini yale ambayo ataanza kukwambia ndio anakuonyesha vizuri sana, huyu sio Mungu, huyu ni shetani ambaye ako hapa amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukue serious kwa kumtafuta Mungu, tusifanye mzaha kanisani, tukue serious kwa kutafuta, kutamani kukuwa na utakatifu ndani ya Yesu, kwa sababu wakati Yesu atakuja, kumbuka, atakuja kuchukua watakatifu. Hawezi kuchukua kama wewe sio mtakatifu. Kumbuka hilo. Kwa hivyo itakuwa ya kwamba wewe unayafanya yale ambayo yanastahili, lakini kuna jambo moja ambao umekosa litakupeleka jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nikienda kumalizia na kuachia neno moja ya kwamba jifundisheni neno la Mungu, kaa karibu na Mungu, na yeye atakuongoza, atakuonyesha njia, atakuambia yale ambayo unataka akwambie, kwa sababu utakaa karibu na Yesu. Achana na mawazo mingi ya duniani, kwa sababu hata ukianza kuwaza hautaweza peke yako bila Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo hilo neno limekutosha.